Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم على هذا النبي الممجد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولا أوصي وأوصيكم بنفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته في علا. أيها الإخوة الكريم. Awali ya kwanza, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma za ziada zimwendee kiongozi wa umma, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwa al-karim, ama neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni vema kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani neema alizotuneemesha sisi ni kuonesha ni neema adhimu ambazo ametupendelea kwa kutuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapo Yake Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaondosha katika ulimwengu huu kwa sababu ya kwamba haiwezi kuondoka nafsi isipokuwa imekamilisha ile riziki yake ambayo aliandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na mimi na wewe kubakia kwetu mpaka saa hizi ni kuonesha haya yote ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si kwa ujanja wetu kwamba sisi ni wajanja sana, kwamba tumeweza kujikwamua kwa hali yoyote na kwa namna yoyote tumeweza kubakia. Hapana, haya yote ni kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale waliotangulia kuondoka katika mgongo huu wa ardhi, kwamba wao kwamba eti hawakuwa na ujanja wa kuweza kujihimili kuweza kubakia, hapana, isipokuwa haya yote ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anakuneemesha neema mbalimbali, bado anakuneemesha aina mbalimbali za neema, vipi ndugu yangu usimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wapo ndugu zetu wanatamani hata hizi afya tulizokuwa nazo na neema tulizokuwa nazo waweze kuzitumikia kwa namna ambayo anairidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini neema hii wamekwisha kunyimwa. Sasa wanaijutia neema hii, lau wangeliipata waweze kusurvive katika maisha ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wapo wametundikiwa madripu ya aina mbalimbali, kwamba maji yanayoishia kwenye miili yao, kwamba damu zimepungukiwa kwenye miili yao, lakini mimi na wewe bado tunatembea na bado miili yetu ikiwa salama. Kwa nini tusimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ama unwani ya hutuba yetu ya leo, tutatizama kwamba umuhimu wa kuitumia ofa ya umri wako ambao amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba unwani yetu itakuwa tutatizama ofa ambayo ameturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nyumri zetu, kwamba tunaposema nyumri zetu, pia hata mimi pia inanisuta nafsi yangu kwamba sisi hatuna nyumri, kwamba nyumri zetu ziko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua nyumri zetu na ndiye anayejua kwamba maisha yetu, mimi na wewe, hata tukiulizwa vipi umri wako, mimi ya kwamba sina hisabu ya kujua ni umri gani niliobakiwa nao. Vipi maisha yako? Maisha yako sina majibu na maisha yangu, kwa sababu anayeyajua maisha yangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua maisha ya mja na si mja kana kwamba yeye anajua maisha yake. Hakuna mtu anayeyajua maisha yake, hata kama ukiulizwa maisha yako unayajua, hamna mtu anayeyajua maisha yake. Na haya yote anathibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutueleza ya kwamba ma kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, kwamba hakuna nafsi yoyote inayojua maisha yake na hakuna nafsi inayojua kwamba ni muda gani itaondoka katika ulimwengu huu, na hakuna nafsi inayojua kwamba ni yapi maisha yake baada ya muda huu, mbeleni kutakuwa na maisha gani atakayoishi. Hakuna anayejua maisha yake. Maisha yote haya yako katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yako kwenye milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama mtu anaweza kuijua familia yake kwamba ana watoto wangapi, ana wake wangapi, ana majumba mangapi, ana fedha kiasi gani alichowekeza, anaweza kuyajua. Kwa hiyo kadhalika hata maisha yetu sisi anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba fulani bin fulani ana maisha kiasi fulani na ana umri kiasi fulani ambao atakaoishi katika maisha ya kidunia. Vipi mimi na wewe tunaishi katika maisha haya ya kidunia, ila hali sisi nyumri zetu au nyumri tulizokuwa nazo ziko kwenye uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yetu yako katika tawakuli ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tunashindwa sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa kwenye nyumri zetu Allah Subhanahu wa Ta'ala Kuzikimbilia. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekeza ofa mbalimbali za sisi mimi na wewe kukimbilia, katika ofa ambazo ametuteremshia kwamba wa fi kulli yaumin khamsu salawati, kwamba kila siku kunazo swala tano. Ayuha al-ikhwa al-karim, na hili anatuhusia ya kwamba awalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Vipi kwenye umri wetu? Ikiwa kwenye umri wetu sisi hatumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala bila ibada, kwa kutekeleza ibada ambao ni wajibu wetu ambao ametuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi unautumia umri ambao amekuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vipi unayatumia maisha yako pasi na kufanya ibada? Vipi unayahalalisha maisha yako pasi na kutafuta vile ambavyo amekuhalalishia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kama unajua wewe uko kwenye miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na unaacha yale ambayo amekuamuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, manufaa gani unaupatia umri wako ambao amekuneemesha neema hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ibada haufanyi na katika maisha yako kwamba yapo madhambi unayoyatenda, na madhambi hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhusisha ya kwamba ikiwa tutakuwa ni waswaliji wazuri, hakika tutakuwa tuko mbali na maasi ya kumudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ushahidi ni kwamba anatuthibitishia inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba swala inamkataza mtu kufanya maovu, swala inamkataza mtu kufanya machafu. Ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba ofa aliyotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ametuwekea ofa ya swala tano, lakini si hivyo tu, kila wiki kwamba kunayo swala ya Ijumaa, lakini si hivyo tu, kunako Ramadhani ila Ramadhani. Ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba ni kuonesha haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda, ni kuonesha anataka sisi tuweze kurejea kwake yeye tukiwa tumeridhia na yeye ameturidhia. Tutarudi vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa sisi hatuyuradhi naye, hatukuridhika naye na hatuyafanyi yale ambayo ametuamuru? Tutarejea vipi na tutakuwa na hali gani wakati tunarejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kama sisi ni watuiji wa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tusiyafanye yale ambayo ametuamuru? Kwamba katika swala kunako kheri kubwa sana, kwamba swala ambayo utakayoiswali katika swala ya subuhi au swala utakayoswali kwenye subuhi mpaka utakapokuja kuswali swala ya dhuhuri, kwamba ni kuonesha katikati hapa kama kuna sehemu uliteleza, basi unaweza kusamehewa kwa swala ile ambayo umeiswali kwenye wakati wa dhuhuri. Lakini mpaka kufika alasiri, kama kuna sehemu uliteleza, basi utakaposwali baada ya salatul asri kuna madhambi yako yatafutwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, na mpaka utakaposwali swala ya magharibi, kati ya magharibi na alasiri, kama kuna sehemu uliteleza, basi madhambi yako yatafutwa kutokana na ile swala uloiswali. Na kama baada ya hapo kati ya magharibi na isha, kama kuna sehemu umeteleza katika kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika swala ya isha utakayoswali itafuta makosa uliyofanya kati ya magharibi na isha. Na swala utakayoiswali asubuhi, basi itafuta makosa ambayo umeyafanya ndani ya wakati kabla haujafika wakati wa salatu fajiri. Sasa ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuwe ni waswafi, anatutaka sisi tujitakase kwenye nyumri zetu, tujitizame. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kwamba zihesabueni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa ndugu zanguni, kwamba ikiwa kama tutazihesabia nafsi zetu katika kuyatenda mazuri, katika yale ambayo anayapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kuonesha nyumri zetu tutakuwa tumezitumia kwa namna ambayo anairidhia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi unauchezea umri wako? Ibada ufanye ndugu yangu. Nakumbuka ibada ikitengamaa kuwa sawasawa na mambo mengine yatatengamana kuwa sawasawa. Ibada haufanyi, vipi mambo mengine yatakuwa mepesi? Vipi mambo mengine yatakuwa mepesi ikiwa swala hauswali? Vipi mambo mengine yatafunguka yao mazuri?
Ikiwa as-salatu maftahu kulla khairi, kwamba swala ndio ufunguo wa kila kheri. Haya anathibitisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu maftahu kulla khairi, kwamba swala ndio ufunguo wa kila kheri yoyote. Vipi wewe unatafuta kheri ilhali wewe hufanyi ibada, na ufunguo wako wa kheri zote ni ibada? Vipi uko mbali na ibada ndugu yangu, ilhali huku unatafuta kheri na ufunguo umeuacha? Hizo kheri utazipata vipi? Ikiwa kama sisi tunazitafuta kheri kutokana na neema ambayo ameturuzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umri wetu, kwamba tuzitafute kheri ambazo zitatusababishia sisi tukirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni wenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo alituamuru tuyafanye angali tukiwa tunaendelea kupata neema zake. Ikiwa kama ibada hatufanyi, ayuha al-ikhwa al-karim, nini jambo la kwanza utakalokwenda kuulizwa kama ni swala? Nini utaanza kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Majibu gani utakuwa nayo ya kumweleza? Kwamba tutakuwa ni watu wa kuulizwa na ni watu wa kujibu kwamba la adhiri, la adhiri, hatujui. Kwamba utaulizwa vipi kuhusiana na bwana mmoja alokuwa ameagizwa ili aje awaongoze watu kuhusiana na mtu huyu, vipi taarifa zake ulizipata vipi? Kwamba ikiwa kama wewe ulikuwa si mfuataji wa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo ametufunza na kutuelekeza, utakuwa wewe ni mwigizaji wa namna ya tofauti, si mwigizaji kama yale ambayo ametufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi tumuige. Kama haya ametufunza kwamba tumuige kwenye umri wetu, ni kuonesha kwa neema ambazo ametuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni neema mbalimbali, kwamba haya yote tutakwenda kuulizwa, lakini maal asafi shadid, kuhusu umri wako utaulizwa ni namna gani umeutumia umri wako, ni namna gani umeutumia umri wako, kwamba umri wako umeutumia vipi. Na ili uweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ingali utakuwa unatizama mbele. Tizama ulikotoka, wewe ulikuwa nani na hivi sasa ni nani, na unatakiwa kuwa nani ili uweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakumbuka njia ulizopitia mpaka kufika hivi sasa, kwamba wewe unaelewa jina lako ni nani na wewe ni nani, kwamba sasa utakuwa na fikra ya kufikiria, kama nilitoka kwenye sehemu hii nikatoka kuja sehemu nyingine, basi mimi natakikana kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yale ambayo ananiamuru. Na hauwezi kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuneemesha isipokuwa mpaka utizame wale waliokuwa chini yako. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku 10,000, kuna watu hawana shilingi 10,000 ndugu yangu. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku kipando, kuna watu hawana kipando ndugu yangu. Kwamba kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku nyumba, basi kuna watu ndugu yangu hawana nyumba, wanapanga. Na haya yote ili uweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizama nafasi yako uliokuwa nayo, kuna wengine hawana nafasi hiyo. Sasa nafasi hiyo hiyo uliokuwa nayo, tumia fursa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sio hivyo tu, kuna watu hawana uhakika wa kula ndugu yangu, kwamba anapoamka asubuhi yeye hajui nini atakula, isipokuwa riziki atakayomruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo hiyo hiyo atakayomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwenzangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba asubuhi unaamka na unakula unachotaka, kwamba sio unachopata, unakula unachotaka, kwamba unaweza ukaamua leo nataka nile kitu fulani na kitu fulani, kwamba na mchana nitatakiwa nile chakula cha aina fulani, kwamba na usiku nitatakiwa nile kitu cha aina fulani. Lakini kuna watu hawana design ya kupangilia hivyo. Sasa ili uweze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tizama, kuna watu hawana ratiba za mlo maalum. Wewe uliokuwa na mlo maalum, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani amekuruzuku na kwamba una uhakika wa kula. Kuna watu hawana uhakika wa kula, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba endapo utakapomshukuru basi hata neema zingine utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawana macho lakini wako tayari kuyasoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna watu pia hawana mdomo wa kuzungumza lakini wako tayari katika sehemu ya kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wewe mwenye viungo vilivyotimia, unasikia na unaona na unatembea na unakamata? Thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuulizeni kuhusiana na neema ambazo amekuneemesheni. Atakuulizeni kuhusiana na neema ambazo amekuneemesheni. Kwa hiyo tuzitumie ofa za nyumri ambazo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani nafsi haitokufa isipokuwa mpaka iwe imekamilisha riziki yake, na ikiwa imekamilisha riziki yake basi itakuwa iko radhi kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Lakini kama haikutimiliza, kwamba bado itaendelea kuwa hai mpaka pale riziki yake itakapokamilika, itaweza kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Ikiwa mimi na wewe bado tunao muda, bado tunao nafasi na bado tuna neema ya umri ambao mimi na wewe hatujui tumebakiza saa ngapi na tumebakiza dakika ngapi, tujitahidi kuyafanya yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mimi na wewe hatujui maisha yetu, kwamba maisha yetu yako kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa yako kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna anayejua maisha yake, kwamba maisha anayoyajua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni watendaji katika kuzitafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana hata swala la riziki kwamba jishughulishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku, kwamba jishughulishe, halafu katika ile jitihada unayoifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku kupitia jitihada yako ambayo unaifanya. Ikiwa wewe kazi yako ni kubeba zege, beba zege na muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe riziki ya halali. Lakini kama ni mfanya biashara wa aina tofauti tofauti, katika biashara yako hiyo hiyo muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe riziki. Kama wewe ni mchomaji wa mihogo na vitumbua, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia hiyo hiyo mihogo yako na vitumbua akupe riziki yako ya halali. Ikiwa kama utatumia muda wako vizuri na ukiwa unatafuta vile ambavyo si haramu, ukiwa unatafuta halali yako, ni kuonesha kwamba wewe unatafuta kama vile ambavyo anataka Allah Subhanahu wa Ta'ala uishi katika maisha haya ya kidunia, ikiwa unatafuta halali na kuzitafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadil muhtadun wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Awalan usi wa usikum binafsi bitaqwallahi marratan thani fi khutbati thani. Nichukue fursa hii kuwahusia sambamba na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala, kwani kumcha Allahu tabaraka wa taala ndiko kufaulu kwa mwanadamu hapa ulimwenguni mpaka kesho yaumul qiyama. Ikiwa kama tutashikamana na ibada ya kumtii Allah subhanahu wa taala, basi sisi tutakuwa ni wenye kufaulu mbele za Allah subhanahu wa taala. Ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba leo tumetizama ni ubora ulioje wa mtu kutumia umri wake ambao amemneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wengi walitamani neema hiyo, lakini neema hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaondoshea, kwamba neema hiyo itumie vizuri, kwani muda si mwingi na hakuna mtu anayejua ni muda gani amebakisha katika maisha haya ya kidunia, na hakuna mtu anayejua maisha yake baada ya muda huu, kwamba sote tunajua ni watu wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na maisha yetu yako mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na umri wetu uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye anayejua mimi na wewe tumebakiza miaka mingapi katika dunia hii, tumebakiza miezi mingapi, tumebakiza mawiki mangapi, tumebakiza masiku mangapi, tumebakiza masaa mangapi. Haya yote yako kwenye miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe hatujui, isipokuwa hususan ni kuhusiana katika kufanya yaliyokuwa mazuri, ili tutakaporejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukafurahike kupitia na yale mazuri ambayo tumeyatenda katika mgongo huu wa ardhi. Hususan ndugu zanguni, ili tuweze kuziepushisha nafsi zetu na yale mabaya ambayo yanatupelekea sisi kuwa wagumu na kufanya kheri mbalimbali, tujikite kwanza kwenye ibada ndugu zangu, kwamba ibada ndio muhimili mkubwa ndugu zangu, kwamba hii swala tunayoichezea sisi kwamba ni ya watu fulani, kwamba sasa hivi tumewekea kwamba mpaka tufike uzeeni ndio tuswali. Hapana, swala iliyokuwa nzuri sana kwamba ni swala ya mtu ambaye anaswali akiwa na nguvu zake zikiwa vizuri, kwamba utafika uzee na utaanza kutamani ujana. Kwamba ndiyo mshairi mmoja anasema, laita shababa yaudu yauman fa ukhbiruhu lima mashib, kwamba natamani ujana lau ungekuwa ni wenye kurudi nikaueleze ambayo yanafanywa na uzee, kwamba uzee unakufanya wewe ushinde kukaa vizuri, hata tahiyatu ushinde kukaa vizuri, lakini pia ushinde kutembea kwa haraka, lakini kwa aina mbalimbali katika viungo vyake vinakuwa haviwezi kuhimili vihimilivyo ambavyo anavifanya mtu kijana au anayoyafanya kijana, kwamba mzigo mzito hawezi kubeba, kusimama kwenye ibada muda mrefu hawezi. Haya yote ni mambo ambayo yanafanywa na uzee. Sasa ndugu yangu, ikiwa muda huu ndio muda ambao una nguvu kijana, ndiyo mshairi anasema anatamani mzee kurudi kwenye ujana, lakini hauwezekani. Kwamba ushakuwa uzee ndio uzee tena, kurudi ujana haiwezekani tena, ukafanya yale uliokuwa ukiyafanya ujanani, huwezi tena. Sasa ibada iliyokuwa nzuri ni mtu ambaye anaifanya ibada yake akiwa na nguvu zake. Sasa ile inabaki sasa mtu anasubiria mpaka aje afike uzeeni ndo aje aanze kufanya ibada. Ayuha al-ikhwa al-karim, kwamba hizo sawa utapata lakini kidogo, sawa utapata lakini sasa kidogo, kwa sababu muda utakuwa umeuacha mwingi. Sasa muda uliokuwa nao hivi sasa utumie vizuri, fanya mazuri, tengeneza akhera yako, kana kwamba unaweza kuondoka muda wowote, muda wowote, saa yoyote, kama vile mtu anavyojiandaa kwamba pikipiki itanifuata muda sio mwingi, au gari langu sasa hivi tu litaingia. Kwa hiyo mtu anakuwa amejiandaa standby kwa niaba gari litakapofika tu yuko tayari kupanda. Kwa hiyo hata sisi ni kufanya yale mazuri, pale umauti utakapotukuta ndipo safari yetu itakuwa imewadia na ndiyo mwisho wa maisha yetu ya kidunia, ila kuelekea kwenye maisha ya barzakh, ili tukaweze kufurahika kwa yale ambayo tumeyatenda duniani. Na uzuri wa mtu ambaye yungali katika maisha haya anaijenga nyumba yake kabla ya kuifikia, na ikiwa ni nyumba yake anaijenga ya kheri, basi atakwenda kuifikia kuyaona yale mazuri aliyokuwa akiyafanya kheri. Na ikiwa nyumba yake ameyajenga kwa shari, kwamba kuonesha jumba lake amelijenga kwa aina ya matendo yake mabaya, kwamba atakwenda kujutia kwa namna alivyoijenga nyumba yake. Sasa ni wewe na mimi kujenga nyumba zetu kabla hatujafikia, kwamba hata Mtume pia ametugusia alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, kwamba mtu mwerevu ni mtu ambaye anaijenga nyumba yake kabla hajaifikia, kwamba anayafanya yale ambayo anaitegemeza nafsi yake kwamba itakwenda kufurahika kwa yale ambayo ameyatanguliza. Kwa hiyo ni mimi na wewe kulichukua jukumu hili. Ibada ni ya wewe, mimi na wewe kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na si kumtumikia mtu. Tufanye ibada ndugu zanguni, tujikite kwenye ibada. Swala tano zinatuepusha na mambo mbalimbali, kwamba mabalaa mbalimbali, matatizo mbalimbali, shida mbalimbali, kwa sababu kwamba swala ndio ufunguo wa kila kheri yoyote. Kwamba tatizo lolote unalotaka kulikimbilia, mkimbilie kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utamkimbilia, unamkimbilia vipi? Unamkimbilia kwa kufanya ibada, ndugu yangu. Ikiwa uko mbali na ibada, kwa hiyo wewe uko karibu na nani? Uko karibu na nani? Ndugu zangu, tujikite kwenye ibada, kwani ibada ndio ufunguo wetu wa maisha yetu ambayo haya haya tunayasema maisha, na ndio ufunguo wa hizi riziki zetu mbalimbali ambazo tunazifukuzia, kwamba tujikite kuswali. Ikiwa kama swala ya subuhi, kwamba Kuna ile kablia yake kabla ya swala ya subuhi, kwamba tunaambiwa ni bora kuliko vilivyomo duniani na makorokoro yake, kwamba ni bora, yani ile swala unaiswali ya kablia kabla ya swala ya subuhi, kwamba ni bora kuliko vilivyomo duniani. Vingapi sasa tunaviona duniani? Viko vingapi ndugu zangu? Viko vya aina tofauti tofauti, lakini hivyo tunaambiwa sio bora kuliko ile swala unaiswali, kwamba ni bora kuliko vilivyoko duniani unavyoviona wewe au unavyovijua, kwamba ile kablia tu. Sasa je, fardhi itakuwaje ndugu yangu? Kwamba hii ni kablia tu, sio fardhi, ni sunna ya kablia tu. Vipi vilivyomo? Je, fardhi itakuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, tujikite kwenye ibada, tujikite kwenye ibada, tuswali ndugu yangu, kwamba swala ndio kila kitu. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ardan khalifat nabika ala tahqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib wa an sahabati kullihim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ahdina siratan mustaqima siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma ya muyassir kulli asir alayka yasir hajatuna ilayka kathir. Allahumma ya qadi al-hajat wa ya kashif al-kurbat. Allahumma rabbana atina nufusana taqwaha. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafarta birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya aziz ya ghaffar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wa ajal wa aqimis salah.